Yo, ni aje kama kawa kama dauze. Yes, my name is Richard Wanakaseni aka Single Boy 39 aka your daddy son. Yo, leo tuko hapa tunaendelea kuangalia zile fact tano kama kawaida. So leo naomba tuangalie kuhusiana na magari, sport cars, races na nini na vitu kama hivyo. So we all know dunia sasa hivi makampuni mengi yanapambana kuangalia nafasi na kushika nafasi kubwa au nafasi yao katika uzalishaji wa magari ambayo yanaenda spidi, yanaenda spidi kweli kweli. As you know, nakumbuka kwa wale ambao tulikuwa tuko pamoja kipindi kile tunafanya online radio, nilishai kuielezea Bugatti Chiron. So kama unakumbuka, ile ndio ilikuwa ndo the topest speed car. Leo nataka tuangalie, as you know, our topics zetu ni zile zile fact tano, the best facts tano. So tutaenda kuangalia magari ambayo yamezalishwa kuanzia 2018 mpaka leo 2021, wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, twende tukaangalie ni gari gani zilikamata kwenye topest chart, tuangalie uwezo wao na performance zao. Ndio maana sisi tunadili na zile facts tano kali tu, so ili tuweze kuangalia kila gari na nafasi yake, kila gari na uwezo wake, kila gari na performance yake na mauzo pia, ikiwezekana tuangalie pia na bei zake ilikuwaje, na ikiwezekana pia tuangalie zilizalishwa ngapi. No, kwa mfano Chiron zilizaliwa chache sana, wali produce gari chache sana. So for us, for leo, acha tuangalie zile fact zetu tano. So we get started by the short time.
Perfect One Mix TV.
Hennessey Venom F5 F5. Kuipata gari hii bwana, unahitajiwa na kiasi kisichopungua dola milioni 1.8 sawa na bilioni 4.4 za Kitanzania. So kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, hii gari ina uwezo wa kutembea kilomita 480 kwa saa, kilomita per hour as you know. Na hii inaifanya gari hii kuwa moja kati ya gari ambazo zinaenda kasi zaidi duniani mpaka sasa. Au labda nikujuze tu kitu kingine unapaswa kujua kwenye gari hii kwamba zilitolewa gari 36 tu ya, na hiyo ni kwa maanake kwa Marekani ziliwekwa gari 24 na then gari 12 zingine ziliwekwa kwa ajili ya biashara za watu wengine wa mataifa mengine. So unahisi nani anaweza kulimiliki gari hii au bilionea yupi anaweza kumiliki gari aina hii? So kwa sababu leo tunaangalia tu performance za magari pamoja na bei zake, tuangalie kingine. So gari nyingine ni Koenigsegg Agera RS. So kama je nitakuwa nimepatia mara wale ambao wanajua kutranslate kuitamka, they can tell gari inatamkwaje jina lake. So gari hii bwana, ninachopenda mimi kwamba ni pana, yani hata ukitizama kwenye picha unaona kabisa uko sehemu salama uwezi, na unaona kabisa sio rahisi kuanguka. So ili kuipata hii gari bwana, unahitaji uwe na kiasi kisichopungua dola milioni 10 sawa na bilioni 23.5 za Kitanzania. So gari hii iko kwenye listi kwa sababu sio kwa sababu ya bei, no, kwa sababu ina uwezo wa kutembea kilomita 440 kwa saa, kilomita per hour as you know. So unapaswa kujua kwamba hizi gari ziliuzwa 25 tu, na siku ya kuonyeshwa gari hizi 10 ziliuzwa hapo hapo on that day. So let's go. Hennessey Venom GT. Hennessey tena anaingia kwenye list. Hennessey Venom GT. Hennessey tena anaingia kwenye list kwenye chati yetu ya leo. Bwana, hii gari na gharama yake kuipata unahitajika uwe na dola milioni 1.2 sawa na bilioni 2.5 za Kitanzania. Gari hii ina uwezo wa kwenda kasi kilomita 435 kwa saa, kilomita per hour. So gari hii ziliundwa 29 tu mpaka sasa, na endapo utaitaka gari hii itakubidi usubirie kwa takriban miezi 6 gari yako iweze kuundwa then utumiwe mpaka ulipo. Hii ina maana hakuna gari yoyote ya Hennessey Venom GT iko kwenye store. Bugatti Chiron, moja ya gari ambazo nazikubali basi ni lazima, na nikikutajia gari ambazo mimi binafsi nazikubali lazima nitakutajia Bugatti pia kwenye hiyo list, kwa sababu tena Bugatti Chiron, sababu kubwa nitakayokupa ni uwezo wa gari, uwezo wa gari pamoja na performance yake na vitu kama hivyo. Anyway, tuangalie, tulitazame gari hii, kwa nini ipo kwenye chati hii wakati tulishawahi kuizungumzia before. Wale ambao tulikuwa tuko pamoja kwenye online radio nadhani wanaikumbuka hii kitu. So gari hii ili uweze kuipata unatakiwa na kitita cha kisichopungua dola milioni 3 sana bilioni 6.5 za Kitanzania, ambayo na gari hii ina uwezo wa kwenda kasi kilomita 490 kwa lisaa, kilomita per hour. Gari hizi bwana ziliundwa 300 na mwaka huu walitoa, mwaka huu ya 2021 Bugatti wenyewe walitoa tamko kwamba huenda wangezitoa gari 500 ambazo zitawekwa sokoni. So inamaanisha hii gari inauzwa sana. Bugatti kwenye soko wako vizuri katika gari ambazo zinakimbia sana. So Bugatti tena anaingia kwenye na gari nyingine inaitwa Bugatti Veyron Super Sport, na mleta kwenu tena Bugatti, na mimi napendaga kumuita tu simpenda kaja kwa sababu kwenye soko yuko vizuri na wale watu wengi wenye uwezo wanapenda kuzimiliki Bugatti, Lamborghini na vitu. So leo tunaiangalia Bugatti Veyron Super Sport ambayo inatufungia chati yetu. So ili kuipata unatakiwa na kiasi kisichopungua dola milioni 2.4 sana bilioni 5.5 za Kitanzania, na ina uwezo wa kwenda kasi kilomita 465 kwa lisaa. Na mpaka sasa gari hizi zimeuzwa ni zaidi ya 300. So wapo wanaozimiliki gari hizi. So as you know, kwa Bugatti kwenye soko wako fresh, wanauza vizuri tu. Watu wanapenda gari za Bugatti sababu wengi wanadhani kwa ile heshima ambayo ipo kwenye Bugatti wananunua, kwa sababu Bugatti bwana kwenye kampuni ikiwa ndani hakuna ni kazi chache sana ambazo zinafanywa na mashine, nyingi zinafanywa na binadamu. So hebu niambie gari gani umeipenda? Umependa kasi yake, umependa uwezo wake, hebu upo tayari kuuza ni nini uweze kuipata? Ila kikubwa ni kujuza tu kwamba siku hizi figo sio dili tena. Asante kwa kuangalia video hii. So naombeni msaidie kushare, kucomment na kulike, pia mshare raia waweze kuziona videos mbalimbali zikiwa zinakuja za top 5 fact.